Shughuli mbalimbali katika eneo hili la Sirari ambapo ni mpaka wa Tanzania na Kenya zinaendelea kama kawaida, lakini ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima aliyoyatoa jana wakati amefika katika eneo hili. Nimeongea na baadhi ya wananchi katika maeneo haya ya mpaka kueleza nini wanachokitazama kuhusiana na hali hii.
Magari yamekuja kutoka Nairobi hayawezi kuvuka kwa sababu wanasema madereva wa Kitanzania wana magonjwa ya nani COVID-19.
Kuna mbuzi zangu ziko pale zimekaa kuanzia jana, zimefika jana usiku mpaka leo hazijaondoka kwenda huko upande mwingine wa pili. Sisi watu wa chini ndio tunaumia.
Na maskari wa Kenya wananyanyapaa sana watu wa pande wa kwetu.
Tujiunge naye Enos Masanja aliyopo katika mpaka wa Holili huko mkoani Kilimanjaro ili tujue nini ambacho kimejiri mpakani humo.
Hapa ni eneo lisilokuwa na mwenyewe au linaitwa no man's land, kwa maana kwamba ni eneo ambalo halimilikiwi ama na Kenya au na Tanzania. Ni eneo ambalo ni la wazi na limegeuka kuwa soko ambalo sasa wafanya biashara hasa wa bidhaa za mboga mboga pamoja na matunda wameanza kulitumia kwa ajili ya kuuziana baina ya wafanya biashara kutoka Kenya na wafanya biashara kutoka Tanzania.
Upande wa Kenya na upande wa Tanzania, ndugu Uhuru Kenyatta na ndugu John Pombe Magufuli wakae wajadili hili jambo.
Waangalie jinsi ya kujadili haya maneno ili tusiteseke sisi wananchi wa chini, kwa sababu sisi ndio tunayoumia.
Nimelazimika kumtafuta afisa mfawidhi katika mamlaka ya mapato Tanzania TRA hapa mpaka wa Holili, naye anazungumza haya.
Sisi tukiwa hapa katika ngazi ya chini ya uangalizi wa harakati zinavyoenda, tunakuwa hatuachi kushauri serikali nini kiweze kufanyika ili biashara isije ikasita.
Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Holili.
Hapa ni katika mpaka wa Namanga unaozitenganisha nchi za Tanzania na Kenya kwa upande wa kaskazini mwa nchi katika mkoa wa Arusha. Na hapa kubwa ni kukwama kwa madereva wa magari ya mizigo kutoka hapa kuingia nchini Kenya. Lakini kubwa hapa ni sakata la vipimo vya madereva 19 kutoka Tanzania vilivyochukuliwa sampuli zao katika upande wa nchi ya Kenya na kukutwa wana maambukizi ya COVID-19. Lakini sampuli hizo hizo zilipopelekwa katika maabara ya taifa jijini Dar es Salaam kutoka katika madereva hao hao wakaonekana kutokuwa na maambukizi ya COVID-19.
Changamoto barabara ya Kenya wanatubagua sana, wanasema madereva wa Tanzania tunayo corona. Kwa hiyo yani hata ukisimama upate huduma sehemu watu wanakukimbia.
Pale inatakiwa labda hata madaktari kutoka Tanzania wakae sehemu moja, yani ili vile vipimo vikichukuliwa nao wajiridhishe.
Kenya inafaidi, Tanzania inafaidi kwa pande zote. Kwa hivyo wanafaa washirikiane, tuache kuona kana kwamba wanatupiana tupiana maneno.
Sakata la mkwamo wa madereva wa mizigo hapa mpakani Namanga likamleta mkuu wa wilaya hii ya Longido Frank Mwaisumbe.
Kwa hiyo mpaka upo wazi. Lakini vile vile kwa upande wetu wa Tanzania tunaendelea kupima madereva wote wanaoingia na wanapata majibu ndani ya masaa 48, na kama ataonekana kwamba hana vinasaba vya ugonjwa wa COVID-19 basi anaruhusiwa kuendelea na safari yake.
Kwa hapa Longido, serikali wilayani hapa inaendelea kusisitiza kwamba mpaka wa Tanzania bado uko wazi, lakini kwa upande wa Kenya magari yanayoruhusiwa kuingia ni yale ya mizigo pekee, lakini ikiendelea kuchukuliwa tahadhari kwa sampuli za madereva magari haya kuchukuliwa na kupelekwa katika vipimo kwa saa 48, na wanapopatikana kuwa hawana virusi vya korona ndipo wanaporuhusiwa kuingia nchini humo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.